Bei ya mafuta imeripotiwa kupanda tena kwenye soko la dunia kutokana na athari za moja kwa moja za vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Irani ambavyo leo vimeingia siku yake ya 32. Mapema asubuhi ya leo Jumanne, Machi 31, pipa moja la mafuta liliuzwa kwa dola 115.17 za Kimarekani kwenye masoko ya Asia, ikiwa ni muda mchache baada ya meli nyingine za mafuta kushambuliwa kwenye bandari ya Dubai. Meli hiyo itwayo Al Salmin iliyokuwa imebeba mapipa milioni 2 kutokea Kuwait na Saudi Arabia, na mamlaka za Dubai zimesema zinaendelea na juhudi za kuuzima moto huo uliozuka mara baada ya kushambuliwa na droni kutokea Irani. Siku ya Jumatatu, Machi 30, meli nyingine inayomilikiwa na Ugiriki iliripotiwa kulengwa na makombora mawili ikiwa kwenye pwani ya Ras Tanura nchini Saudi Arabia.